Ilaha
Ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Jina lake anasema ni Ramadhani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Mheshimiwa Mshekhe, kwa vyeo vyenu nyote, Mheshimiwa viongozi wa serikali na chama, ni Mheshimiwa mkuu wilaya ya hapa tulipo Nyamagana, mama yetu Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, ndugu zangu Waislamu, ningeomba hawa watu wawili, mkurugenzi wa jiji pamoja na mama mkuu wa wilaya, ningeomba tuwaombee dua sana katika hadhara hii, kwa sababu ni viongozi. Kiongozi yeyote huombewa dua kwa mafanikio yao, na sisi tutafanikiwa. Wakifeli na sisi tumefeli. Kwa hiyo tuwaombee dua ya mafanikio sana katika kazi zao, na Mungu awape afya njema na maisha mema kazini na nyumbani kwao, kwenye familia zao. Na kwa mama yeye namwombea dua Mungu amnusuru hata na kero ya ukewenza isimkute. Na huyu mkurugenzi yeye namuombea dua abaki na mama huyo huyo tu aliye naye. Waislamu, nyuso za watu wa Mwanza hapa mlipokusanyika zinanishangaza. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku hiyo, siku ya Kiyama, nyuso zitakuwa zimependeza sana, kwa sababu zinamtizama Mola wake. Yaani nyuso hizo zitakuwa zimependeza sana kwa sababu zinamuona Mungu. Sasa nakaa na nyinyi mliokusanyika hapa mmependeza sana kabla hamjamuona Mungu. Mimi nadhani inawezekana kwa sababu ni mtume yuko pamoja na nyinyi hapa, na ndio maana na nyuso zenu zimependeza kwa sababu mnamuona mtume. Namuomba Mungu na mimi hivyo, na mimi nipendeze, kwa sababu mimi nakupendeni nyinyi mnaompenda mtume.
Mtu mmoja alikuwa anatufu al-Kaaba zamani, wakati wa masahaba. Yule mtu wakati anazunguka al-Kaaba alikuwa anasema, ewe Mungu, mimi unanijua ninakuasi sana, yani mimi ni muasi kwako sana, lakini pamoja na hivyo mimi ninawapenda sana wanaokutii wewe. Ninakuasi sana, lakini mimi nawapenda sana wanaokutii. Kwa hiyo naomba unijalie, kwa vile mimi nawapenda wanaokutii, niwe pamoja na hao wanaokutii wewe. Kwa hiyo na mimi namuomba Mwenyezi Mungu katika munasaba huu niwe pamoja na watu wa Mwanza waliokusanyika hapa, sawasawa wakiwa Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu. Mimi ninaamini insha Allah kwa baraka ya hadhara hii sisi na wao tutakutana peponi katika uzima wa milele insha Allah. Kila asiyekuwa na sababu ya kuingia katika hadhara hii, Mungu ampe sababu ya kuingia katika hadhara, kuingia peponi. Waislamu, mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ndiyo kiongozi wetu mkuu wa kiroho, ambaye yeye ndiye mwenye haki ya kutuamrisha na kutukataza katika mambo yetu ya dini, na ndiye kiongozi wetu. Hapa tumekusanyika katika maulidi hii na hadhara hii ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
kwa ajili
Maana yake siku ya Jumatano, Mungu akitupa hai na salama, tutakuwa nyuso zetu tunazielekeza mbinguni, hasa upande wa magharibi, kutizama kuchomoza kwa mwezi wa Ramadhani. Tunachotakiwa, kila mmoja anayo haki na ndiyo sunna kutizama mwezi, ili akiuona atoe taarifa ima moja kwa moja kwa mufti ikiwa anayo mawasiliano na mufti, au atoe taarifa kwa vyombo vilivyo chini ya mufti alivyoviweka kwa ajili ya kupokea taarifa za kuandama mwezi. Angalizo, kuna wale ambao huwa wanakiuka taratibu.